Baada ya kimya kirefu katika darasa yetu hii ya TAALIIMUL MUTAALLIM, ambacho kimesababishwa na mambo na ni mambo yetu haya. Tulikuwa na maandalizi ya hafla yetu hapa. Baada ya hafla kumalizika, tukawa na mambo mengine ya mialiko, na hakuna jambo kama kuitika mwito. Ukijifanya ghali unakuwa rahisi sana, lakini kama utajifanya rahisi, huenda Mwenyezi Mungu akakujalia ukaja kuwa ghali. Kwa tumemaliza hafla hapa, ndio tulikuwa na uchovu, lakini ndugu zetu, wapenzi wetu kutoka kule Singida wakatupenda, nasi tuwe nao katika mambo yao, hatukuwa na budi tukawa nao. Kwa leo tumerudi na tukaona basi tuitumie fursa hii ya kuwepo, kwa sababu hatujui mbeleni kutakuwa na lipi tena. Kwa hiyo katika ukurasa wa 56 kitabu hiki cha TAALIIMUL MUTAALLIM, ambayo bado ulikuwa mlango wetu unasomeka, mlango wetu ulikuwa ni ule wa fima yurithu al-hifdhi, fima yurithu al-hifdha wa fima yurithu NISIYAAN. Kwa bado tunaendelea nao huu tukiwa tuko mwisho mwisho mwa huu mlango. Waqala Sheikh al-Imam al-Ajall Najmuddin Umar ibn Muhammad An-Nasfi fi ummi walidillah, amesema ni ummi waladillah, sawa eh? Ummi waladillah. Anasema salamun ala man tayyamatni bidharfiha, salamun ala man tayyamatni bidharfiha walam'ati khaddaiha walamhati tarfiha. Asema salamu zimwendee au zimshukie ambaye amenifanya tayyamatni ni kule kunifanya kama mtumwa, kuniteka, sawa eh? Maanake kunifanya mimi namsikiliza yeye kila atakalo, natekeleza kila atakalo. Sasa na kusema abadatni, amenifanya mimi mtumwa kwa upole wake. Na haya yanawezekana kwamba wewe unaweza ukawa umemfanya mtu mtumwa wako, lakini sio kwa sababu wewe una silaha, una maneno makali, bali ni kwa sababu aidha ya busara zako. Basi unafikia mahala tukimwambia mtu nataka hivi anafanya. Si tunaambiwa mara nyingi, ahsin ila nnasi tastabida kulubahum fatalama stabada linsana ihsanu, watende wema watu utazifanya tumwa nyoyo zao. Mara nyingi imewafanya watumwa ama imemfanya mtumwa mtu ihsan, wema. Mtu anaweza akatoka hapa mpaka sehemu fulani kwa miguu kwa sababu ya fulani, lakini ni nini? Ah, yule fulani bana kanifanyia hivi juzi, kanifanyia hivi jana, kanifanyia hivi. Sasa kweli usafiri sina, lakini acha mimi niende kwa namna yote nifike. Utumwa huo. Hivi katika hiari yako ukiambiwa uende mahala fulani kwa mguu huwezi, lakini leo unakwenda kwa sababu unaikumbuka ihsani ile ambayo amekufanyia. Wako waje ambao hawajui ihsani, hawajui fadhilani, tunawacha kama walivyo. Kwa hiyo huyu anasema amenifanya mimi mtumwa kwa upole wake, walamhati khaddaiha walamhati khaddaiha walamhati tarfiha, na kule kumeremeta kwa kitukuta chake, lakini na pile kupesa kwa jicho lake.
Ukimwangalia busara zake, upole wake, ukiangalia alivyonawiri, ukimwangalia macho yake, basi unaweza ukakuta kwamba unakuwa wewe ni mtumwa wa yule mtu, anavyokuambia unafanya kwa sababu hutaki kumkosa wala hutaki kukosana naye. Anamtumia hizo salamu, anasema sabatni wa asbatni fatatu maliha. Atoa hizo salamu kwamba huku niliko mimi, sabatni, ameniteka, wa asbatni, na amenipondoa naye, maanake amenipondoa kunitoa niliko, kunielekeza huku niliko kwa huyu tu. Fatatu maliha, binti msichana mzuri. Tahayarat alawhamu fi kuni wasfiha, zimetoshewa nguvu za kifikra, nguvu za kiakili zimetoshewa, zimehemewa. Fi kunhi wasfiha, katika hakika ya kumsifu, hakika ya sifa zake. Fakultu, nikasema, dharini, niwache wewe uliye huko nyumbani huko, niwache. Waadhurini, na nipe udhuru. Fa inni, hakika ya mimi, shughiftu bitahsili lulumi wa kashfiha, nimependekeshwa kwa kuitafuta ilmu na kuifunua. Katika masala ya ilmu ya al-adab inafanana shairi hili na lile shairi la Dhirumma aliposema ashiyata mali hilatun ghaira annani bilakti lhasa walkhati fi turbi mulau akhuttu wa amhu lkhatta thumma uiduhu bikaffiya walghirbanu fi ddari ukau kaanna sinanan farisiyan asabani ala kabidi bal lawati lhuzni aujau. Hapa kwenye bal lawati lhuzni aujau napafananisha sana na hapa shughiftu bitahsili lulumi wa kashfiha, baada ya kusema sabatni wa asbatni fatatu maliha, tahayarat alawhamu an kulli wasfiha. Sasa akaja hapa akalifungua jambo, wasema kama ni picha ameizidisha mwanga mpaka ameiunguza, kwamba kumbe huyo msichana mrembo mzuri ambaye amemteka mpaka akamfanya hawezi kurudi tena nyumbani, afanya kutoa salamu tu, ni elimu. Sawa, eh? Anamsalimia mama watoto wake huko nyumbani ambaye ni mzuri, ana kila sifa kama alivyozitaja hapo, lakini asema baada ya salamu, si kuna salamu sana ama baada ya salamu, eh? Ndivyo eh? Zamani nyinyi nawafikiri hamkuyakuta, lakini zamani kulikuwa sana utaratibu huo, eh? Salamu sana ama baada ya salamu, mimi si jambo sijui kuyo nini, dhumuni la barua hii kadha kadha. Hiyo ndio ilikuwa utaratibu wa barua zamani, eh? Kwa sasa hapa alipotoa salamu kumaliza, anamwambia dhumuni la barua ni nini? Sabatni sabatni wa asbatni fatatun malihatun tahayarat alawhamu fi kulli wasfiha. Kuna binti huku mzuri ambaye ameniteka hata sijielewi tena, binti ambaye siwezi hata kusifu. Wewe si nimekusifu kwamba mimi ulinifanya mtumwa kwa sababu ya uzuri wako wa upole wako kitu gani, lakini huko ameniteka mwingine. Kwa hiyo ndio mimi nikasema dharini, hebu niacheni, nipe udhuru, waadhurini na nifanye nini? Nipe dharini, niwache, waadhurini na nipe udhuru, wewe ambaye ni wa kwangu wa siku zote, eh? Kwa nini? Shughiftu bitahsili lulumi wa kashfiha, nimeshughulishwa mimi, maanake nimependekeshwa kwa kuitafuta ilmu na kuifunua. Kwa hili jambo ndo limeniingia moyoni sasa hivi, sipatilizi mpenzi wala mke wala nani, muona akili yangu yote imezamaa. Na nyinyi mwatakiwa kuzitoa salamu hizi kila mmoja kwao, sawa eh? Au sio bana? Dharini waadhurini fa innani shughiftu bitahsili lulumi wa kashfiha, iwe mbali iwe karibu, eh? Useme hivyo kama alivyosema Mwalimu Abduli hapo, si ndio eh? Ashawaambia kule Wanyaturu, si ndio eh?
Amewaambia dharini, mwaka mmoja na nusu sio mdogo bwana. Mwaka mmoja na nusu kimya sio mdogo. Mwenyezi Mungu atamuongezea zaidi na zaidi bwana. Sio jambo dogo bwana. Mwingine hapa siku 5 tu akwambia nenda nyumbani mara moja. Siku 5 tu. Kuna mwingine hapa akifa babu mzaa baba, bibi yake kafiwa na mjomba wake ataaga. Uongo kweli? Mwalimu Musa? Uongo? Nyumbani kutamu. Nyumbani kutamu bwana. Kwa hiyo yote kwa yote toeni hizi salamu hizi kwamba mimi huku nimekamatwa, sabatni wa asbatni fatatu maliha. Sio Mwalimu Musa ukaacha kwenda Mwero bwana, wasema oh, kama ni hivyo ngoja ni hapana. Wewe sio kuwezeka kibanda tu bwana. Ezeka kibanda rudi. Sawa eh? Lakini yote kwa yote tuzitoe hizi salamu kwamba sisi huku tushatekeka, tumetekwa na tumetekeka. Uongo kweli? Wengine hawajatekeka hapa, sijui Khalifa. Oh. Haya baba. Baba kashakuja. Sasa sijui mwezi wa 12 utakuwa enda nyumbani wafuata nini? Maana baba kaja ushamuona. Umeona eh? Ndio maana nikasikia Sharifu, na wasikia kuna watu wote nimeambiwa wataenda hapa. Kina Sharifu hao umesikia waendi kwa sababu baba yao amekuja eti wameshamuona. Ni tetesi hizo, lakini mimi sijasema kwamba ndio hivyo kweli. Warifi tulabil ilmi wal fadli watuqa, anasema nina mimi katika kuitafuta ilmu na fadhila na uchamungu, ghinan, nina kujitosha, an ghinai lghaniyati wa arfiha, kujitosha na nyimbo za waimbaji na harufu zao. Kuna mwanamke mzuri mrembo, dansa wale au wale kazi yao kuimba. Kwa hiyo mtu pengine anamtafuta yule amuone, akisikia leo amekuja mwimbaji fulani, anaenda kule kwa bidii yote. Asema mimi katika kuitafuta ilmu na uchamungu, basi najiona kama nimepata kitu bora zaidi kuliko chochote, kuliko kuambiwa kumekuja wale ile miaka yetu ile kulikuwa na kina Yondo Sister, kina nani, Mbili ya Beli, watu wanaitoa shilingi 500, 300, 300, 200, 200, wanajazana humo kwenda kuangalia Yondo Sister tu, kwenda kumwangalia sijui Shalamwana tu, Mbili ya Beli tu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atunusuru na atusamee yale ni ya utoto. Lakini kuna wengine sasa wanafanya hayo wakiwa tayari watu wazima. Maana mwaka huo ulikuwa mimi hata shule pengine sijaanza. Mungu ataachaje kunisamehe? Pengine pia hayakuandikwa kabisa. Sasa wewe ambaye sasa hivi ndio bado uko nayo shughuli. Sawa eh? Kwa hiyo asema mimi katika kuitafuta elimu na kujitosha na hayo yote, sina hamu ya lolote katika mambo kama hayo eh? Sasa na wewe sema wali fi tulabil ilmi wal fadli watuka ghinan an Osman Bey. Mbona bana, mimi nakujitosha na Osman Bey, hata Osman Bey achezwe pale mimi sina habari naye. Yani kama mmoja anatwalii, yani mimi nishike kitabu nikatwalii na nini nikaangalia Osman Bey. Nikiangalia Osman Bey nasikia ovyo ovyo kuliko nikitwalii nasikia raha. Useme hivyo kama alivyosema mwenzako eh. Tutasema hivyo eh? Si kimoyo wala sio kimaneno. Tuseme hivyo kinini? Kimoyo eh. Na tutafaulu kikweli, tutafaulu. Ama asbabu nisyani ilmi, ama sababu za kusahau ilmu, fa aklul kuzbarati ratba, kula kuzbara iliyokuwa mbichi mbichi, wa aklul tufaa, na kula tufaa alhamid lililokuwa gwadu. Tufaa bila shaka ni hili linaloitwa apple, sawa eh? Kama itakuwa silo basi ni katika jamii hiyo. Wanadharu ila almaslubi, na kutazama mtu mwenye kusulubiwa. Mtu amefanya sijui kosa gani, anauliwa kwa kusulubiwa, atobolewa jicho kidogo, akitwa msumari hapa kwenye kifua, akatwa mkono kidogo, apigwa sijui kofi, asukumwa hivi mpaka aje afe. Ukimwona anafanywa hivyo mtu au ukijua, aidhuru, inawezekana ikawa ni sheria imeuruhusu, kwa sababu wale watu ambao majambazi wale na waizi wana hukumu nyingi. Basi yuko kundi moja katika sheria ya Kiislamu kabisa inaruhusu kwamba kundi hilo likipatikana auliwe, lakini kwa kuuliwa kwa namna hiyo. Kwa mfano, jambazi ambaye anaua watu na anachukua mali barabarani, wanaitwa kutoa mtwariki, wamegawanywa katika mafungu mengi.
Sasa akiwa yeye kazi yake ni kuwatisha watu tu, ukikimbia achukua mali zako ondoka. Amekaa na mwaka mzima akapokonya watu zaidi ya 50, lakini hajaua hata huyu, ana hukumu yake huyu. Mwingine kazi yake sasa akija lazima akuue kwanza, alafu ndo achukue na mali, ana hukumu yake, na ndio ambazo zinafanana naye. Sasa wewe ukiwa unahusika na kazi ile, mamlaka imekuteua, hayo ni mambo mengine. Lakini sasa wale mashuhuda wale kwenda kuchungulia hivi, sheria inakwambia ni katika mambo yatakusababisha kusahau elimu yako. Wa qiraatu lawhil qubur, na kusoma mabao ya kaburini yamechorwa. Ndiyo, Muhammad Kasimu amefariki tarehe 4 mwezi wa pili, amezikwa tarehe 25 mwezi wa 8. Yale basi usiwe hodari kwamba hapa bwana, huyu itakuwa na huyu baba yake, huyu ni Muhammad Kasimu, Kasimu Muhammad, huyu Isa Ali, huyu Kasimu Mwene, huyu kafa zamani sana huyu. Achana na hiyo shughuli, nenda pale kazuru, waombee dua maiti waliokuwa pale, waambie wa jamii mu'minina wal mu'minati, shika njia, sawa. Ukiongeza uhodari mwingine, kazi unayo eh. Walmururu baina qitari aljimal, na kupita kati ya nini ni ile jimali, kitari aljimal, sawa, ni tuseme labda katikati ya nini ya miguu ya ngamia. Ngamia labda kasimama hivi hapa chini yake hapo kawa wavuka. Haya mambo ya kuvuka vuka pia ni mambo hayana uzuri kwa msomi eh. Wa ilqa'ul qamli alhayy, wa ilqa'ul qamli alhayy ala al-ardh, na kumtupa chawa mzi aliye hai kwenye ardhi. Mwenyezi Mungu amejalia kuna bambo kila ambavyo si wa binadamu tukikaa, ndio maana tuambiwa hatutofikia ukomo wa kumshukuru Mungu, kwa sababu miaka ya nyuma kulikuwa na neema nyingi, lakini pia kulikuwa na mabalaa mengi. Miaka hii neema nyingi zimeondoka, lakini yako mabalaa pia ambayo yameondoka. Ilikuwa ni kawaida kila unapoona watoto watano sita, mtoto mmoja anachawa kichwani. Naona pia nyinyi hamkuwa hizo zama. Mimi nilikuwa nashuhudia kabisa majumbani watu wanafua na maji ya moto nguo zilizoingiwa na chawa. Nyumba kwa mtu haidhuru huyo mtu ni msafi kiasi gani wala yukoje, lakini unakuta kuna chawa. Sawa eh? Ni wadudu wanakera kweli kweli wakikupata kichwani eh? Sasa siku hizi hamna. Hapa nilipokuja mimi kulikuwa na mtihani wa wadudu, kwa huku kwetu tunaita chepu. Viroboto vinaingia kwenye mguu kisha vinatengeneza funza wa kiduara mwenye kijitumbo kidogo, ambao kwenye miguu wakiingia kwa wingi wanaharibu miguu ya mtu. Utakuta vidole vimekaa hivi, vidole mtu nakaa unaona uvivu mpaka kukaa naye karibu, kwa sababu wakiwa wengi wale wanatoa usaa kila saa, vidole vinakuwa na harufu mbaya, yani kwa kifupi inakuwa mandhari yako sio mazuri. Sasa hapa ilikuwa kuna watu wamezidi, lakini watu wengi, mimi mwenyewe nilikuwa wananipata kaa siku tu asiwawashwa kwenye kidole hapo, ukiangalia mtu anamtoa chepu. Lakini ndani ya miaka kama 10 na sasa hivi silioni ile jambo, na miembe bado ipo, vidaka vyaanguka, si ndio? Kwa hiyo ni neema, tutasema Mwenyezi Mungu ile baraka aliondoa mwenyewe. Pana watu hapa ukiona, ukiambiwa huyu alikuwa hivi na hivi, utashangaa mwenyewe. Wako mtaani sasa hivi sio wanafunzi. Sawa. Sasa kwenye upande wa chawa watakiwa ukimpata hivi umtoe hivi, umuue, umtupe. Sawa? Ukimpata umuue, umtupe. Ukimtupa mzima ni katika mambo yatakusababisha ilmu kushindwa kuidhibiti. Walhijamatu ala nukratil qafa, na hijama ni kule kufanya chuku, kutoa damu chafu, lakini ikawa kwenye kitobo cha kichogo hapa. Sawa eh? Toa damu sehemu yoyote, lakini sio hapa eh. Kulluha turithu nisyani, yote hayo yaliyotajwa eh. Kulluha turithu nisyana, yote hayo yanasababisha nini? Kusahau. Basi inshallah tuishie hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.